Yep, bwana, unaukumbuka ule uzinduzi wa album ya Marioo ambayo inakwenda kwa jina la The Only Kid You Know ambao ulifanyika pale Mlimani City. Walitokea mastaa kadha wa kadha, watu mbalimbali, watu mashuhuri, watu wakubwa na hata viongozi pia wa serikali ikiwemo Dr. Jakaya Kikwete aliyekuwa rais wa awamu ya tano wa Tanzania. Lakini big story ni kwamba hawakuwepo mastaa kadha kadha ambao pia nao walialikwa akiwemo Harmonize, Diamond Platnumz na wengine ambao walialikwa na hawakutokea. Lakini kubwa zaidi ni kutokutokea kwa Diamond pamoja na Harmonize katika hiyo event, japokuwa Alikiba yaliweza kutokea na wengineo akina Jux, akina nani, Rayvanny na wengine wengi tu waliweza kutokea. Lakini sababu hasa hazikuwekwa wazi kwamba ni kwa nini Konde Boy hajatokea, kwa nini Simba hajatokea na vitu kaa hizo. Lakini kutokana na ukaribu na heshima aliokuwa nayo Harmonize na urafiki ama ushikaji aliokuwa nao kati ya Harmonize pamoja na Marioo, amemuomba radhi kwamba siku hiyo alikuwa na ratiba nyingi kiasi ambacho alitamani angehudhuria katika event kubwa kama ile, katika album kubwa katika mwaka huu wa 2023. Na katika kumwomba radhi kwake ameweza kumzawadia zawadi ya gari, as you can see hapo, moja kati ya ndinga ya kifahari sana, na kumwambia ana appreciate kile ambacho anafanya na ameona ni kwa ukubwa gani ambao amefanya, so hana chingine cha kumlipa na ameamua ni bora tu ampe ile zawadi ya ndinga ya gari. Amechomoa moja kati ya ndinga katika ua wake pale ambapo amekuwa akizipaki ndinga nyingi nyingi pale Makonde, Konde Boy, Harmonize, na akasema hii ni kwa ajili ya Marioo Toto Badi na ku appreciate kile ambacho amekuwa akikifanya mara kadhaa, na of course ameshaweza kufanya ngoma ya pamoja, ngoma inaitwa Naogopa, na ni moja kati ya ngoma ambayo alifanya poa sana, ni moja kati ya ngoma ambayo alifanya vizuri, na hata Harmonize alipofanya show yake na kualika watu kadha wa kadha, Marioo pia naye aliweza kutokea katika hiyo event, lakini Harmonize yeye hakuweza kutokea, na amesema kwa siku hiyo alikuwa kuna ratiba ngumu kiasi ambacho ameshindwa kuweza kutokea katika ile event, na amemwomba radhi, amemwomba msamaha ndugu yake Toto Badi, na amesema ni wakati wao sasa kuweza kuachia ngoma zao nyingine mbili ambazo ziko kabatini, na kwa kutambua mchango wake na vitu kama hivyo, basi ameamua kumsogezea zawadi ya ndinga kama ambavyo unaona katika video hapo. So ni moja kati ya kitu kikubwa sana ambacho nikaona si mbaya kuja kushare na wewe mdau wangu wa Bongo Trend TV ili uweze kukaa kijanja kabisa huko kitaani, kwa maana utakuwa haupitwi na mastori yote ambayo yana trend kupitia Bongo. Of course, kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, wakati wako ni sasa, bonyeza subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili usipitwe na habari na matukio yote makali ndani ya Bongo. Ni Bongo Trend TV. Asante sana, tukutane tena muda na wakati mwingine.